Mwalimu, leo natumai unaona ukishangaa sana leo tumekutembelea namna gani. Ni shughuli ambazo nimekuwa nikikufuatilia mara kwa mara tu, na leo hii nimeweza kutembea niweze kuona kile unachokifanya. Pengine tu uweze kujitambulisha tu kwa majina yako, unaitwa nani na kazi unaifanya leo hii na ni kwa nini unaifanya na ni lengo lipi ambalo unafanya kuhakikisha kwamba kuna kitu ambacho unaweza kufaidika kutokana na mafunzo unayoyafunza.
Kwanza kabisa leo mimi nina furaha nyingi sana. Ninafurahia kuwa hapa mahali nilipo kwa sababu hii ni wakati wa Mungu na hapa ndipo mahali Mungu amekusudia mimi niwe siku ya leo. Mimi kwa majina yangu ninaitwa CM Nathan. Hiyo jina CM inamaanisha Children Ministry, Children Minister. Mimi ni mwalimu wa watoto wa kanisa. Sasa hapa mahali nilipo leo, hii ni tamasha ama kampu ya vijana ambayo ilianza siku ya Jumatatu hadi leo na inaenda hadi kesho siku ya Alhamisi. Mimi ni mwalimu, ninafanya huduma ya watoto, mwalimu wa kanisa la International Pentecostal Holiness Church. Nimefanya huduma hii sasa ni kama miaka 5 na zaidi ndio nimekuwa katika huduma hii. Kwa hivyo hapa ni Holiness Soweto, hapa Lodwar, Turkana. Hii ni kampu ya vijana. Tangu ianze, mimi tu nilikuja hapa kushiriki kampu ya vijana na sasa nikawaona watoto, na kwa sababu kama ada yangu mimi ni mwalimu wa watoto na ninawapenda, nikakuwa na hiyo mzigo ya kuwasanya mali pamoja. Wakati vijana wanaendelea na mafunzo yao, pia nasi tuendelee mafunzo yetu kwa darasa letu. Na nimeona tangu nianze siku ya Jumatatu hadi leo Jumatano imekuwa vizuri sana na tumeendelea vizuri.
Kwa hivyo tu pengine mwalimu, kama kuna changamoto mbalimbali ambazo zinakukumba ama ambazo zinakumba katika huduma hii ambayo unaeneza, ama tu ni hali ilivyo tu iko shwari?
Kwa huduma kuna changamoto pia hazikosi, na mojawapo ya changamoto ni kwamba watoto wadogo sana sana ambao ninawafundisha hao, si watu wote katika jamii ama katika kanisa wanawazingatia. Ni watu tu wachache ambao wana mzigo na wito katika huduma hii ya watoto. Kwa hivyo changamoto ni kwamba katika huduma hii ya watoto wengi hupuuza watoto wadogo, hawaoni kwamba ni watu ambao wanafaa kuhudumiwa. Na sasa sisi kama walimu wa watoto, changamoto ambayo tunapitia kwa wingi sana, watu hawatuchukulii ni kama tunafanya kazi ambayo ni thabiti na ni inafaa. Na ndiposa unapata unapofanya kazi hii unahitaji watu ambao wataungana na wewe wakusaidie kwa njia moja au nyingine, ili wafikie watoto hao na pia wewe uwe imara kuhudumia watoto hao.
Pengine tu kama baadhi ya hizo changamoto ama vitu ambavyo ungependa kupokea ili uweze kuwafikia hiki kizazi kidogo ambacho tungependa kukiweka katika maswala ya dini. Je, ni vitu kama vipi ambavyo wewe unapania ukipata utaweza kuendeleza huduma hii kwa umbali tena zaidi ama utaweza kuwafikia jamii kwa ukubwa zaidi?
Katika huduma hii ya watoto, mambo ambayo yanaweza kurahisisha huduma hii ni kufanya kazi, kuungana pamoja na waumini wengine ambao wako na hiyo wito. Sasa mimi nikiwa mwalimu wao, mimi ninajua mimi si mwalimu wa watoto wa dhehebu ambayo ninatoka. Mimi ni mwalimu wa dhehebu ya kila dhehebu kuwafikia watoto na Injili. Kwa hivyo ningependa kuwafikia watoto wa sehemu zote, lakini tatizo ni kwamba njia ya kuwafikia, umbali mahali walipo, lazima kuwe na means ya kuwafikia.
Pengine tu tumeona pia tunajua kaunti yetu ni kame zaidi, tuseme tatizo la njaa limekuwepo kwa muda. Je, wewe unajimudu kuhakikisha vipi kuhakikisha kwamba hawa watoto ndiposa kabla wakusikize lazima mtu awe ameweka kitu tumboni ili ndiposa aweze kukusikiza? Je, wewe umetumia mbinu gani ndiposa naona walikoketi wanakaa na kukusikiza vizuri?
Mbinu ambayo nimetumia ndio hao watoto wapate kusikia Injili ya Yesu Kristo Ni kule kuwa na uhusiano mwema nao, kuwaweka mahali pamoja na kushirikiana na ndugu wengine ambao wako kwa kanisa, wakaniwezesha kupata vitu ndogo ndogo kama peremende ili niweze kuwapa wakati wako darasani waweze kunisikiza. Na hasa zaidi ninahitaji means ya kuwafikia ambao wale wako mbali na kushirikiana na watu wengine, tufanye kazi kwa pamoja ili niwafikie watoto hawa na Injili.
Pengine tu kwa yule ambaye anayekusikiza na anayekutazama sasa hivi, je, unawaambia nini? Pengine wako kule, pengine angependa kusaidia ama kwa minajili ya vitu fulani fulani hivi, je, anaweza kupata maeneo gani ama kukufikia, anaweza kukufikia kivipi?
Mimi ninapatikana katika kanisa la International Pentecostal Holiness Church kule kijijini na kwa Mekui. Kule ndio mimi napatikana. Na nambari yangu ya simu ina simu na ninapatikana kwa mtandao wa kijamii pia. Kwa hivyo mimi napatikana kwa urahisi. Na ningependa kuambia wale watu ambao wako nje wananitazama na kunisikiza, hii huduma ni huduma mzuri sana na inahitaji ushirikiano wangu na wewe ili tuweze kujituma kama vile Yesu Kristo ametutuma. Ni huduma ya kuwafikia watoto wa ulimwengu wote. Hatubagui kanisa wala vijiji, tunafikia watoto wote.
Pengine tu kwa ufupi tu, pengine tupe mstari mmoja katika Biblia kuhusiana na watoto, manake kuna mistari mingi sana katika Biblia. Hebu tupe mstari mmoja tunaohusiana na kuwafunza watoto katika Biblia.
Katika kitabu cha Mathayo, Yesu anazungumzia watoto wadogo. Anasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wa watoto.
Shukrani tena zaidi. Basi mwalimu, nimeshukuru sana kwa mahojiano yangu mimi na wewe moja kwa moja tu. Pengine kwa wale wengine ambao tutakuwa tukiwarudishia moja kwa moja tu, watakuwa wakitupata maeneo yote kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, pale watakuwa wakitutazama moja kwa moja. Na tunajua mwalimu, tunakushukuru sana kwa kazi nzuri unayoendelesha hasa msimu huu ambao tumeona likizo itakuwa ni ndefu zaidi, na tunakushukuru sana kukupongeza.